Mwenyewe akaitenda ile sheria ya Bwana. Alipoitenda ile sheria ya Bwana, Biblia inasema ndipo Ezra akaenda kuwafundisha Waisraeli sheria na hukumu za Bwana. Kama pangekuwa na maiki pale moja na mtu mmoja akatusomea mstari hiyo hapo, naomba makamu askofu wa jimbo utusomee, au katibu, naibu katibu tusomee basi wewe, au soma Ezra 7 mstari wa 10. Tunaendelea na somo sasa.
Ezra 7 mstari wa 10 anasema namna hii. Mstari wa 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli.
Kwa hiyo Ezra alikuwa ni kiongozi makini sana. Kabla hajaenda kuchukua ukuhani, yeye mwenyewe alikuwa ni mwandishi, lakini kabla hajaingia kwenye ukuhani, ukishakuwa kuhani maana yake tayari umeingia kwenye mambo ya uongozi. Sasa kabla ya kwenda huko, maandiko yanasema huyo Ezra aliuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, kwamba hii sheria ya Bwana inasemaje, hii torati ya Bwana inasemaje, maagizo ya Mwenyezi Mungu yanasemaje. Na mimi nikaona kwamba kumbe umuhimu sana kiongozi, ni vizuri sana kuitafuta sheria ya Bwana, kuielewa sheria ya Bwana, iingiane na wewe. Nikavuka nikasema sio tu sheria ya Bwana, uende mpaka kwenye sheria au taratibu za FPCT, kwa maana ya miongozo, kwa maana ya katiba, kwa maana ya vitendea kazi, viingie kabisa, uvielewe hivyo vitu. Ukishavielewa, Biblia inasema ndipo Ezra alipoielewa sheria ya Bwana akafanya jambo la pili, akaitenda. Kabla ya kwenda kuwafundisha watu wengine, yeye Ezra mwenyewe akawa na mahusiano na ile sheria ya Bwana. Baada ya hapo sasa Ezra ndio anafanya nafasi ya kwenda kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kwanza aelewe yale mambo yaliyopo katika uongozi wake. Akishayaelewa yale mambo, yeye awe mtu wa kwanza kuyatenda. Akishakuwa mtu wa kwanza kuyatenda, huyo kiongozi awe sasa na kibali kwenda kuwaeleza watu wengine yale ambayo yeye anatakiwa awaeleze. Kwa hiyo nikagundua kama sivyo hivyo, basi uongozi maana yake hatujauelewa vizuri, au tumeuelewa tukauchukua tofauti na vile. Nisikilize, uongozi ni nini? Uongozi sio tu ni cheo. Kwa maana yake cheo kipo, lakini uongozi si tu ni cheo. Ukisikia si tu, maana yake cheo kipo, lakini si tu ni nini? Ni cheo. Uongozi si tu madaraka. Hayo madaraka yapo, lakini si tu madaraka. Mtu mmoja alikuwa anafundisha mambo ya acha niache hayo. Uongozi si tu ni nafasi. Yaani nafasi ipo, lakini si tu ni nafasi.